Ahmed Ally awatuliza wenye nchi baada ya kutua Mbeya. Anadai kwamba tumepoteza mechi ya dabi, hatujapoteza ubingwa. Aweka wazi sababu ya kupoteza dabi. Simba ya wasili Mbeya tayari kwa kuivaa Tanzania Prison, ambapo kwa mjibu wa Ahmed Ally anadai kwamba inatakiwa wana Simba wote waweze kusahau kile kilichotokea kwenye dabi ya Kariakoo iliyokutanisha Simba pamoja na Yanga, kwa kudai kwamba kuna makosa ambayo yaliweza kufanyika na wao wenyewe Simba, lakini pia kuna makosa ambayo yaliweza kufanyika na watu wengine ambao yeye hawezi kuwataja. Hivyo wao wanapokea yote ni matokeo ambayo wao yalitokea kwenye ule uwanja. Lakini kwa mjibu wa Ahmed Ally anadai kwamba wanasimba wote inatakiwa wapotezee yale yaliyo, wasahau yale yote ambayo yalitokea kwenye dabi ya Kariakoo na waweze kufocus kwenye mechi nyingine zinazokuja, kwa kuwa walichopoteza wamepoteza dabi, mechi ya dabi, na wala hawajapoteza ubingwa. Hivyo wakiweza kupambana basi wana uwezo wa kuweza kushinda mechi nyingine zinazokuja na hatimaye wanaweza kutoa ubingwa. Aliweza kuzungumza hayo maneno baada ya kuweza kutua tu jijini Mbeya. Aliweza kuzungumza hayo ambacho kilikuwa kinaendelea kwa kudai kwamba kwa nini Simba iweze kupoteza mbele ya mtani wake Yanga, huku akidai kwamba kilichotokea pale katika uwanja ule ni kwamba makosa yaliweza kufanyika na watu wengi na hayakuweza kufanywa na watu wachache. Miongoni mwa watu ambao walifanya makosa ni pamoja na baadhi ya wanasimba wenyewe waliweza kufanya makosa hayo, lakini pia kuna watu wengine nao waliweza kufanya makosa hayo na ndio maana hawakuweza kushinda katika mechi. Ila wanasimba yote kwa yote inatakiwa wayasahau ili waweze kufocus kwenye mechi nyingine ambazo zimekuja. Ahmed Ally aliweza kuzungumza hayo kutokana na kile ambacho kilitokea Oktoba 19 ambapo klabu ya Yanga pamoja na Simba ziliweza kukutana kwenye dabi ya Kariakoo, ambapo klabu ya Simba iliweza kukubali kwa kipigo cha goli 1-0 na kuweza kupoteza alama tatu muhimu katika mchezo huo kuwania kwenda kwenye nafasi ya kuweza kuwania ubingwa wa NBC Premier League kwa mwaka 2024 2025.